Misumari aliyochomwa Yesu kwa nini inafichwa kwa usiri? Katika historia ya ulimwengu hakuna tukio lililovutia hisia na mijadala mingi kama kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Tukio hili si tu kwamba lilibadilisha mtazamo wa kiroho kwa wafuasi wake, bali pia lilizua maswali mengi kuhusu namna na vifaa vilivyotumika kumtesa na hatimaye kumuua Yesu huyo. Kati ya vitu vyenye siri nzito zaidi ni misumari mitatu iliyotumika kumsulubisha Yesu. Naitwa Stallone Joyful. Mwandishi wa makala hii ni Paul BONAVENTURA kutoka X, zamani Twitter. Misumari hii inasemekana ina nguvu za miujiza na imehifadhiwa kwa siri kubwa kwa karne nyingi. Yesu alipigwa misumari wapi? Kiganjani au mkononi juu ya kiganja? Swali hili limewasumbua wanahistoria, wanasayansi na hata wanateolojia kwa karne nyingi. Picha nyingi na sanamu zinazomwonyesha Yesu msalabani zinaonyesha misumari ikiwa katikati ya viganja vyake. Lakini je, ni sahihi kihistoria na kisayansi? Uchunguzi wa kihistoria na vipimo vya kisayansi vinaonyesha kuwa misumari haingepigwa katikati ya kiganja, kwani uzito wa mwili ungeipasua mikono na kusababisha Yesu kuanguka kutoka msalabani. Badala yake, misumari ilipigwa juu kidogo ya kiganja, sehemu inayoitwa deltoid space, eneo lenye mifupa imara na mishipa mingi ya damu. Kwa nini hapo? Sehemu hiyo ina mishipa mikubwa ya damu na wakati misumari ilipopigwa hapo ilisababisha kutokwa na damu nyingi sana. Hali hiyo ilimfanya apoteze damu kwa haraka na kusababisha kifo chake cha taratibu na chenye maumivu makali. Kabla ya kusulubiwa kwa Yesu, kusulubisha kulikuwa ni adhabu ya kawaida kwa wahalifu wakubwa katika dola ya Kirumi. Adhabu hii ilianza kutumika karne ya 6 kabla ya Kristo na ililenga kutoa mateso makali ili kutoa onyo kwa umma. Mtu aliyetundikwa msalabani aliteseka kwa kukosa hewa, maumivu ya mwili mzima na kupoteza damu pole pole, hali iliyomfanya kufa kifo cha taratibu na chenye mateso makali. Kwa Warumi, kusulubisha haikuwa tu adhabu ya kifo, bali pia ilikuwa njia ya kumdhalilisha mhalifu hadharani. Ndio maana walihakikisha Yesu anatundikwa mbele ya umati ili kumdhalilisha kama mfalme wa Wayahudi na kudhoofisha harakati za wafuasi wake. Baada ya kifo cha Yesu, Warumi walikusanya vitu vyote vilivyotumika katika kusulubisha, ikiwa ni pamoja na misumari mitatu, msalaba wenyewe na mkuki uliomchoma ubavuni. Vitu hivi vilihifadhiwa kwa siri kubwa kwa sababu vilionekana kuwa na nguvu za miujiza. Katika karne ya 4, mtawala Konstantini wa Roma alisikia uvumi wa miujiza iliyokuwa ikitendeka kupitia misumari hiyo. Akiwa na lengo la kuimarisha Ukristo katika dola ya Kirumi, alimtuma mama yake Helena kwenda Yerusalemu kwa mission maalum ya kutafuta msalaba na misumari hiyo. Helena alifanikiwa kuipata na kuirudisha Roma, ambako misumari miwili ilihifadhiwa kwenye vifaa vya kivita vya Konstantini, akiamini kuwa itampa nguvu za kipekee vitani. Msumari wa tatu uliwekwa kwenye kanisa lililojengwa kwa heshima ya msalaba huo, na baadhi ya vyanzo vya kihistoria vinadai kuwa upo Vatican mpaka leo. Miaka ya 70, mwanahistoria mmoja aliyekuwa akichimba magofu huko Israel alikumbana na misumari miwili yenye mifupa midogo midogo ikiwa imeganda na kuibua madai kuwa hiyo ndiyo misumari iliyomsulubisha Yesu. Hata hivyo, misumari hiyo ilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha baada ya kugundulika, hali iliyoibua hisia kuwa ilichukuliwa na kuhifadhiwa kwa siri. Mwaka 2010 misumari hiyo ilionekana tena na kuzua gumzo kubwa duniani. Wachunguzi walijaribu kuifanyia uchunguzi wa DNA ili kuthibitisha uhalisia wake, lakini kabla ya matokeo kutangazwa, misumari hiyo ilipotea tena. Mpaka leo haijulikani ilipo, ingawa wengi wanaamini kuwa Vatican imeihifadhi kwa siri kubwa. Inasemekana kuwa Vatican ina hifadhi kubwa yenye vitu vyenye thamani kubwa vya kihistoria na vya miujiza, ikiwemo kikombe cha mwisho, the Holy Grail, alichotumia Yesu kwenye Last Supper, kitambaa cha Veronica kilicho na sura ya Yesu baada ya kujifuta usoni, mkuki wa Longinus uliomchoma Yesu ubavuni, sanda ya Turin iliyozika mwili wa Yesu ambayo inadaiwa kuonyesha picha ya Yesu kama alivyokuwa, Kwa nini siri hizi zinafichwa? Miongoni mwa sababu zinazotajwa ni hofu ya kuharibu imani za watu. Lakini pia kuna wanaodai kuwa vitu hivi vina nguvu za kiroho na kisiasa ambazo zingeweza kubadili mtazamo wa ulimwengu kuhusu Yesu na Ukristo kwa ujumla. Pia wapo wanaoamini kuwa picha halisi ya Yesu inaonyesha alikuwa mweusi au mwenye ngozi ya kati, hali ambayo inaweza kupingana na picha za sasa zinazomwonyesha akiwa na nywele za kahawia na ngozi ya kizungu. Misumari iliyomsulubisha Yesu Kristo ni mojawapo ya vitu vyenye nguvu za kiroho na kihistoria ambavyo vimeficha nyuma ya pazia zito la siri na lenye uvumi mwingi. Ni vitu vinavyobeba ushahidi wa mateso ya Masiha na kwa kiasi kikubwa vinaendelea kuathiri siasa na dini duniani. Je, ukweli wa misumari hii utawekwa wazi siku moja au utaendelea kubaki siri inayolindwa kwa gharama yoyote na Vatican? Kwa sasa stori hii inabaki kuwa fumbo la kiroho na kihistoria linalovutia akili za wachunguzi, wanahistoria na waumini wote ulimwenguni. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.